Utumwa umeletwa na Waarabu, wale maskini hawajui tarikhi. Utumwa umeletwa na binadamu. Nabii Ibrahimu alipewa kijakazi Misri, walikuwa bado Waarabu hawajakuja hapo. Yusufu aliuzwa na nani? Na ndugu zake hasa. Utaona wakati Nabii Musa wa Bani Israeli walikidhalilishwa na Makibti. Hakuna tarikhi. Masala ya utumwa ni masala ya ubinadamu. Binadamu wakawa mwenye nguvu anamdhalilisha mnyonge basi bila sababu, na kufanya utumwa. Wazungu ndio walikifanya utumwa zaidi. Mimi mwaka jana nimekwenda Uingereza, nimekwenda Liverpool, mmeliona soko la watumwa hushinda msikiti huko ukubwa wao, liko mpaka leo, namna likiuzwa na wazungu, na wenyewe wameandika katika vitabu vyao ya kuwa hakuna watu walikifanya utumwa kama wazungu. Kuna kitabu chaitwa Human Cargos cha Reverend Russell, ameandika namna gani Waingereza walikiiba watu wakiwadhalilisha, namna gani Mwamerika. Lakini kisha tarikhi yao wanaifuta, wanaweka tarikhi yao. Waarabu ni watu kama binadamu. Hakuna taifa la Kiafrika limekuwa Arabuni walikwenda kwa kudhalilishwa, walikwenda ni ubinadamu, wakirudi ni binadamu. Kuna wengine kwamba la, mbona kule Maka mimi nimekwenda kukuta watu weusi wamekaa mtaa mmoja. Wale hasi watumwa, wale ni waungwana, wale ni watu walikiishi kwao Afrika ya Magharibi. Ule mfalme akatubia akasema, sitaki tena dunia, mimi naondoka nenda Maka. Akaondoka na watu 600 akaenda kukaa Maka miaka watu 600 miaka hiyo sasa huo ni karibu 60,000, kwa sababu wale ni watu na heshima zao na adabu zao. Ikiwa serikali itadhalilisha Saudia, hii ni ubinadamu, lakini sio Uislamu. Wale ni watu waungwana, tena wafalme wamekwenda kuishi kule kwa heshima zao na adabu zao.